Mutai arrived home shortly after 8 p.m. last evening, accompanied by the women's Boston winner Caroline Kilel. Mutai, who was making his debut in the Boston race, says it is the toughest he has ever tackled and the world governing body IAAF should ratify it.
Kwanza mnajua, kwanza wakisema haitambuliki ni kama tu kukimbia marathon, ni kama tu kukimbia 26 mile, na standard yenye Boston iko ni standard ya hali ya juu.
Boston officials had on Wednesday said they would petition IAAF to identify Mutai's mark as the new world record in the longest race in athletics.
Hata IAAF wakifika pale waangalie hiyo course. Hiyo course yenyewe ni ngumu na inabidi inafaa kuwa ikubalike.
On her part, Kilel was elated for her emphatic win, which was hard-fought. She outsprinted American Desiree Davila in the last 4 kilometers to win the race.
Sasa tulikuwa tuna exchangeana, akienda mbele mimi nirudi nyuma, tukaenda mpaka 41 kilometers. Sasa nika sprint na nikaenda kuchukua race.
The two were received by relatives, friends and family members at the Eldoret airport this morning.
Sasa nashukuru kabisa, nasema tu asante. Imefanya sisi tukanyage hapa. Nashukuru sana kijana yangu na ninaombea azidi kuwaongoza na hata zingine zile iko mbele.
Wangu nashukuru Mungu kwa maana amelinda mzee wangu mpaka amefika huko Amerika, amevunja rekodi. Furaha yangu ndiyo.
Geoffrey Wachira, Citizen Sports.